Naitwa Chief Prophet Dr. Nicolaus Suguye kutoka Kivule Matembele ya Pili. Kama ambavyo tunaona watendakazi wa Bwana pamoja na mimi tunapakia vitu kwenye gari. Leo ni siku ambayo tunaita ni kama Wazee Day na Yatima Day. Ni siku ya wazee na yatima kwetu sisi, na tunakwenda kuwatazama katika dhiki yao au yatima na wazee na wajane, ili tuweze kufurahi nao, tuweze kula nao, kucheka nao na kuwasaidia katika dhiki yao. Na hii inakuja kwa sababu kipindi hiki ambacho dunia ipo katika janga la corona, kumekuwa na watu kuwa ndani wengine, na wengine kutokosogeleana, na wengine hata kupata maambukizi hapa na pale. Sasa kumekuwa na kitisho hicho, na kitisho hicho kinawafanya wengine hata sokoni wasiende. Tukagundua kwamba kuna yatima saizi huenda hawaendi kutazamwa, kuna wazee hawaendi kutazamwa, kuna wajane hawaendi kutazamwa, hasa makundi haya matatu. Tukasema sisi basi tuanze kwanza na wazee pamoja na yatima ili kuweza kuwasaidia katika changamoto zao. Tumepata maeneo kadhaa, vituo kadhaa ambavyo tunakwenda kuvitembelea. Imekuwa ni huduma yangu katika moyo wangu tangu naanza kazi ya Mungu. Nimekuwa karibu sana na wajane na yatima na wazee. Tumekuwa tukiwakarabatia nyumba zao, tumekuwa tukiwajengea vyoo, tumekuwa tukitoa sehemu mbalimbali. Na jambo hili sasa kwa kipindi hiki limenisukuma sana, kwa sababu nimewaza kama nilivyosema kwamba wengi watakuwa wako ndani na sitaki kuangalia nani kafanya nini. La msingi tu huduma iko ndani. Kwa hiyo nimeamua nitoke mimi kwa msukumo wa kiungu niende niweze kuwaona, kuwafuata na kuwasaidia, ili kwamba pamoja na wao kutoka sana, kuwa na vizuizi mbalimbali, basi waweze kupata mahitaji muhimu kama ya chakula na mambo mengine mengine. Tuangalie wapi mahali kuna watu ambao wana uhitaji kama hawa, tuwatembelee, tuwaone, tuweze kuwasaidia katika dhiki yao. Na maandiko yanasema kitabu cha Yakobo kwamba kama dini iko dini iliyo safi, basi ni ile kwenda kuwatazama yatima na wajane na kuwasaidia katika dhiki yao. Kwa hiyo dhiki ni ule uhitaji walionao, wana mahitaji mengi sana. Tumeambiwa kuna wengine wanakwenda kuwaona ni watoto kuanzia miezi 6, mwaka mmoja, miaka 3, miaka 6. Hawa hawana wazazi, hawa hawana baba, hawana mama. Tufanyike sisi kuwa wazazi wao, tufanyike sisi kuwa mama zao.
Chekechea na vidudu na pia darasa gani?
Vidudu.
Vidudu. Haya rafiki yangu, kaa. Tunapoenda kuwaona wanapata faraja kubwa sana. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, tuwatafute hawa, tuende kuwaona, tuende kuwasaidia katika dhiki yao. Kuna wengine wanahitaji school fees, kuna wengine wanahitaji chakula, kuna wengine wanahitaji pampers wale watoto, wengine wanahitaji maziwa ya Nido, Lactogen, maziwa kwa ujumla. Kwa hiyo tunahitaji kujitoa kwa ajili ya tutapata viongozi wazuri wa kiserikali kutokea humu, tutapata wafanyakazi wazuri wa serikali, walimu, madaktari, wahubiri, manabii kama Suguye, mashehe kama watakokuwepo, wote hao kuongoza jamii moja ya Watanzania. Kuna siku nasema msinione mimi, akaja yeye. Umenielewa eh? Huyu ndio mke wangu, huyu ndio mama yenu. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ulipenda na ilikupendeza kwamba leo tufike mahali hapa Bwana, kwenye kituo hiki cha watoto yatima mahali hapa maeneo ya Chamazi.
Yule baba tunomtamka kila siku, leo Mungu katuletea, tumemuona, sasa tunaye baba. Hapa ni nyumbani, na sisi tumefurahi sana kukupata baba, na tumefurahi sana kupata misaada yote mliotuletea, hasa kipindi hichi ambacho kimekuwa kizito usoni kwetu.
Naitwa Fred George Njegeja, katibu mtendaji wa taasisi ya Yatima Group Trust Fund. Mungu awabariki sana.